Kongo. Makumi ya watu wauawa kutokana na mashambulizi ya waasi DRC. Takribani ya raia 45 wameuawa katika mfululizo wa mashambulizi wiki iliyopita katika jimbo la Kivu Kaskazini nchini DRC. Serikali ya Kongo haijathibitisha ni nani anayehusika na mauaji ya wiki hii, lakini vyanzo vingi vya ndani vinasema kuwa kundi la Islamic State Allied Democratic Forces ADF ndilo lalaumiwa. Washambuliaji walilenga vijiji kadhaa katika eneo lililozunguka mji wa Beni ambapo watu wengi wamekimbia makazi yao na kukimbilia huko. Ripoti zinaonyesha kuna wilaya iliyoathiriwa zaidi ni Mamove ambapo nyumba kadhaa pia zilichomwa na pikipiki kuibiwa. Idadi ya vifo inaweza kuongezeka wakati msako ukiendelea. Watu wengi wanakimbia na kuelekea maeneo yanayodaiwa kuwa salama. Leon Siviwe, kiongozi wa utawala huko Beni, aliambia shirika la habari la AFP siku ya Jumatano. Kundi la ADF liliundwa kuvuka mipaka mashariki mwa Uganda katika miaka 1990 na kuchukua silaha dhidi ya rais wa muda mrefu wa nchi hiyo Yoweri Museveni kwa madai ya kuwatesa Waislamu na serikali. Muungano wake na Israeli na Islamic State unafikiriwa ulianza takriban miaka 6 iliyopita, lakini wachambuzi wanasema uhusiano huo ni mbaya. Chapisho la mtandaoni la Islamic State linasema moja ya mashambulio ya wiki hii huko Kivu Kaskazini yalilenga Wakristo. Operesheni za pamoja za kijeshi za vikosi vya Uganda na Kongo dhidi ya waasi wa ADF zilianza mnamo mwaka 2021, lakini zimeshindwa kukomesha mashambulizi dhidi ya raia. Kundi jingine la waasi la M23 hivi karibuni limefufua kampeni yake mbaya mashariki mwa nchi hiyo na imekuwa ikiteka maeneo kutoka kwa vikosi vya serikali. Rwanda inafahamika kuwa inaunga mkono waasi wa M23, lakini Kigali inakanusha vikali madai hayo.